Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa Mobetto ameweza kuposti video ya Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Hamisa bwana akaweza kuposti video ya Mwijaku. Mwijaku bwana akiwa anajisifu na kujitamba kwelikweli. By the way, nimetoka kuletea video ambazo bwana Mwijaku ameziposti kuhusu Hamisa Mobetto na nini, wanafurahi kwa pamoja. Maisha ndo haya haya, sometime natakiwa kuwa na furaha. Mwisho Mwijaku anafurahisha kweli kweli Hamisa Mobetto, lakini watu wanasema baada ya hapo anaomba pesa maisha yanaenda. Sasa Hamisa bwana naye pia kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video ya Mwijaku akiwa anajigamba pale kwamba bwana suti yake hiyo kama ambavyo unaiona hapo ni ya bilioni 1. Na Hamisa akawa anasema hebu acha kunipanga bwana wewe, yaani tokea umejenga nyumba yako hiyo basi hatupumui. Na Mwijaku bwana akawa anajisifia sana pale. So Hamisa amepost hiyo video alafu akaja tu akaandika pia hapa kwamba unanipanga sana Mwijaku, alafu akaweka emoji ya kucheka. So Hamisa anasema unanipanga sana Mwijaku. So mimi nadhani tuangalie jamani hapo video chap chap, alafu nitakupitisha kwenye kile ambacho Mwijaku pia aliweza kusema kuhusu Hamisa na watu wanasema nini kwenye comment.
Bwana, suti mwenyewe na tuxedo hiyo. Suti bilioni 1.
Ah, we ni muongo.
Kwa nini? Angalia, si angalia suti, shati. Shati imetoka Turkey.
Eh.
Niko vizuri dadangu.
Tangia unakaa kwenye ghorofa la bilioni 1 tupumui.
Hatari. Hata walikuwa wananyoshea kidole kaka yako waone na wafunga midomo. Nyie. Bwana, suti mwenyewe na tuxedo hiyo. Suti bilioni 1.
Ah, we ni muongo.
Kwa nini? Angalia, si angalia suti, shati. Shati imetoka Turkey.
Eh.
Niko vizuri dadangu.
Tangia unakaa kwenye ghorofa la bilioni 1 tupumui.
Hatari. Hata walikuwa wananyoshea kidole kaka yako waone na wafunga midomo. Nyie. Anaitwa Hamisa Mobetto, Ulaya Ulaya jamani, mtu wa maana kabisa mtoto dadangu. Ai, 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 ai. Ulikuwa unakula nini? Ubwabwa? Hapana, Ulaya. Look at her. Anaitwa Hamisa Mobetto. Twende, mtu wa maana kabisa huyu. Mtu wa maana kabisa huyu. Mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana kabisa. Hamisa, you look so beautiful dadangu. You look so beautiful. Imagine. Bwana, moja kwa moja kutoka maandishi matatu USA, Dubai to Tanzania, Dar es Salaam. Plus 255 kwa Mama Samia. You look so beautiful by the way.
You know, thank you.
Always. Kwa sababu watu wanasema oh, ukitaka kujua kitu kizuri kione live. Jamani, ngozi live. Live hapa.
Period.
You look so beautiful.
Thank you, my love.
Jamani, haijui Azuma huyu.
Lazima ni nini?
Unaona haijui Azuma.
What is that?
Niwaambie. Azuma haijui. Mtoto mdogo. Maisha yamekize. Jamani, ni kufanya kazi, anasafiri kwa hela zake. Kafanya kazi. Mambo mengine acheni pembeni. Anasafiri kwa hela zake.
Waambia.
Dukani vitambaa tunauza, tunashona, watu wanakuja wananunua, mambo yanaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mwanaume anaweza akamsafirisha mtu hapa hata siku moja.
Period. Tell them money talks, baby.
Pesa, money talk. Hala.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja akasema kwamba Mwijaku you make me so happy sir. Yakaja akasema kwamba huyo dada ajengewe sanamu lake hapa Tanzania, ni mzuri sana. Yakaja akasema kwani mdomo una shida gani anauziba muda wote? Yakaja akasema umepinda. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba ubwabwa ni mtamu. Mwingine pia akaja akasema kwamba si umuoe wewe Mwijaku. Kwa sababu kwamba sema Hamisa mzuri bwana, ukweli usemwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba hilo duka kochi chafu. Akaja akasema kwamba vipi kwani mbona baada ya kuandika Ramadhani umeandika Ramashan. Akaja akasema ana changamoto pamoja na ana changamoto pamoja na urembo wake wote, lakini shida wai anaziba mdomo, kuna shida gani? Akaja akasema umepinda. Kwa sababu kwamba anaona chupa ya maji hapo chini, kumbe Hamisa Mobetto anakunywaga maji tunaokunywa sisi pia. Akaja akasema pia kwamba sasa mahari sawa Mwijaku, sijui maana gani. Akaja akasema kwamba Hamisa moja ni kajara 900,872. Akaja akasema pia kwamba hamati ndo nini bwana.
Akaja akasema dada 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 dada, anasema kama kuwa makini sana na Mwijaku. Akaja akasema kwamba kochi chafu jamani, vipi? Kwa sababu kwamba wacha kutangaza kiwango cha mahari asije olewa bure kama kwamba asije olewa bure na mganga wake. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, mtu wa maana kabisa. Huyu akaja akasema hiyo sofa mbona chafu jamani. Huyu akaja akasema kwamba asije akaolewa na mganga tu, maana mwenzie alisemaga mahali milioni 100, milioni 500, lakini sasa hivi kaolewa na mganga alafu full stress. Huyu akaja akasema jifunze kuandika kwanza Mwijaku ndo uje umuozeshe Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema akicheka anafunika mdomo, maana najua upo kama eti umepinda kama mdomo wa kuku. Sema kwamba waje tutapata cha kukosoa. Nasema jikubali dada, wacha kuteseka, uweze kucheka free kisa mdomo. Na mwingine pia akaja akasema kwamba dawa ya ku akaja akasema pia kwamba hiyo ni kweli bwana, kabla ya Ramadhani anatakiwa Hamisa awe ameolewa. Akaja akasema kwamba nikiamvua hicho, kwamba nakimvua hicho, anasema kwamba njoo nikuunge na watoto wazuri. Okay. Kwa sasa kwamba Ramashani kwa kukosea huku ukute hata muolewaji hajakwambia anataka kuolewa, wewe unaruka nayo tu kwa umbea mpaka unakosea. Akaja akasema kwamba alivyokuwa na shida na kwamba alivyokuwa na shida na and more miserable situations. Anasema kwamba oh, yuko wapi brother? Yuko wapi brother? No, wewe hutompatia usingizi. Jamani huyo anamaanisha nini huyo? Kwa sasa kwamba Mwijaku kumwambia Hamisa ni block basi tafadhali. Akaja akasema Harmonize achukue huyu mrembo aachane na Posh.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.